Naitwa Spora Liana, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwanza kabisa chukue nafasi hii kwa niaba ya jumuiya ya wanatanga jiji kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake, uongozi wenye mafanikio makubwa sana, uongozi mahiri, na ni muda mzuri kabisa umekuwa kwa kweli. Sisi Watanzania tunafurahia na tunafurahi na tunatamani kwa kweli Mungu aendelee kumlinda na kumtunza, tuendelee kuwa naye Mheshimiwa Rais wetu akiwa na afya njema kabisa na aweze kutusaidia sisi Watanzania. Kwa kweli tunampongeza na tunamshukuru pia kwa ajili ya wema wake. Wote tumemwona moyo wake. Kila mtu anavyokuwa au jinsi alivyo, hata mtu unaweza ukamjua tu hata moyo wake kwa ndani. Mheshimiwa Rais wetu ana moyo ule wa umama, kweli ni mama na sisi Watanzania kwa kweli tunajivunia kuwa na rais wetu huyu, mwanamke mwenzetu, mama yetu. Kwa kweli tunajivunia sana na tunamshukuru. Kumekuwa na mafanikio mengi sana na kwa kweli tunasema ni mengi sana ameyafanya. Naweza kuyataja lakini nitayataja kwa uchache tu, lakini na wengine pia wanaweza pia wakaeleza mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, ametufanyia katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais amekuwa akiona huruma sana kwa Watanzania, amekuwa akileta fedha nyingi sana. Kumekuwa huko nyuma, miaka ya nyuma, tumekuwa tukihangaika sana na ujenzi wa madarasa. Inapofika mwezi wa 12 Watanzania wote wanahaha, sijui kuchangishana pesa, wengine mpaka kubambuana ili nini madarasa yapatikane watoto wanapoingia Januari form 1 wanapoingia darasa la kwanza, kumekuwa na shida sana. Lakini Mheshimiwa Rais kama mama yetu amekuwa akitujali na kusema hebu yeye achukue huo wajibu na kuweza kuhakikisha kweli Watanzania hawahangaiki na yale mahangaiko yanakuwa hayapo tena, na kumekuwa hakuna hayo mahangaiko tena. Mheshimiwa Rais alileta pesa kwanza kabisa, alileta fedha madarasa 29 milioni 580, lakini alileta pia madarasa ya COVID bilioni 1 na milioni 80, madarasa 54. Tunamshukuru sana. Wote ni mashahidi kwa ajili ya madarasa ya sekondari. Mwaka jana mwishoni ndio kaleta milioni 580 madarasa 29. Lakini alituletea hapa Tanga milioni 540 kwa ajili ya kujenga soko la Wamachinga. Lile soko tunaendelea nalo pale, tumefika hatua nzuri na sasa hivi tunatumia pia na sisi halmashauri ya jiji tuliongeza mapato ya ndani kuweza kuhakikisha tumeongeza kama milioni 360 ili kuweza kuendeleza pale ambapo limeishia, kwa sababu soko lenyewe ni kubwa.
Naitwa Dr. Steven Adam Mwandambo, mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Tanga. Tunapoelekea au tunaposherehekea miaka miwili ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, yako mambo mengi ambayo tunajivunia kwa kuwepo kwake madarakani. Katika halmashauri ya jiji letu la Tanga, sana sana idara ya afya, yako mambo mengi ambayo yamefanyika katika kipindi hiki. La kwanza, tumefanikiwa sana katika uboreshaji wa miundombinu ya afya. Moja kati ya maeneo ambayo yameguswa moja kwa moja ni katika kituo cha afya cha Tongoni ambacho kimejengwa kwa fedha ya tozo shilingi milioni 500. Mpaka sasa huduma zimeshaanza kutolewa katika baadhi ya maeneo kama OPD na maabara, lakini baadhi ya maeneo tunaendelea kumalizia uboreshaji kwa tu katika hatua umaliziaji wa ujenzi wa kituo hicho, lakini fedha zote ni mchango wa ubunifu wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya afya. Lakini la pili, kupitia wadau wa Global Fund tumetoa fedha shilingi milioni 295. Hizi pesa zimefanya mambo ya ujenzi katika vituo vya afya viwili. Kwenye kituo cha afya cha Mwakidila tumejenga ofisi au jengo la utawala, tumejenga wodi za wanaume na wanawake kwa maana ni patient department, lakini pia tumejenga RCH, jengo la huduma ya uzazi na mtoto. Majengo mawili ya huduma ya uzazi na mtoto na jengo la utawala limeshakamilika na anafanya kazi mpaka sasa. Kwa sasa tuko tuna hatua za mwisho kabisa za kufunga milango na kumalizia rangi koti ya mwisho kwenye jengo la inpatient kwa maana wodi ambazo zianze kutumika muda sio mrefu sana.